Niendelee kupongeza juhudi nzuri za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia niendelee kupongeza shughuli nzuri zinazoendelea kufanywa na manispaa yako tukufu chini yako Mstahiki Meya, lakini pia na mkurugenzi wa halmashauri hii Dr. Aaron Kaguru Mjuli, pasi na kumsahau Mheshimiwa DC wetu wa wilaya Albert Msando. Nimesema hivi kwa sababu yapo mambo ambayo yamefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika kata yangu ya Manzese, ikiwemo kuendelea kushusha fedha kwa ajili ya kitega uchumi cha kata ya Manzese. Lakini pia sambamba na hilo, juzi kati kulitokea mmomonyoko wa jengo la choo katika shule ya msingi Manzese, lakini hivi ninavyozungumza vyoo vile vinaendelea kukarabatiwa na tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini mbali na mafanikio hayo, zipo changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili kata hii ya Manzese. Kwanza, bado tuna shida ya ukarabati wa vyoo katika baadhi ya shule msingi tatu ikiwemo Ukombozi, Uzuri Manzese pamoja na Kilimani. Lakini pia ukarabati wa masoko. Bado masoko yetu yapo katika hali fulani ambayo yanahitaji sana ukarabati, na ikizingatiwa Manzese kama Manzese, masoko kongwe yote yanatokana na Manzese. Tunazungumzia Manzese Baharesa, lakini pia na Midizini. Tunatamani soko la Midizini liweze kurasimishwa ili kusudi liwe soko rasmi kwa ajili ya kufanya shughuli za wananchi. Lakini pia katika makutano ya barabara ya Big Brother, njia panda kuelekea Sinza na Tandale, mtaa wa Chakula Bora, pale hakuna mataa ya kuongoza traffic light. Watu wanakufa siku hadi siku, na hii ni kutokana kwa sababu hakuna traffic light. Watu wengi wanakimbia, lakini pia magari, msongamano ni mkubwa pale, traffic light ni muhimu. Naomba sana serikali hii, naamini ni sikivu, itaenda kutatua changamoto hiyo. Lakini pia kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, barabara za kata yangu ya Manzese, namaanisha kata ya Manzese na mitaa 10, changamoto ya barabara ni kubwa mno, kiasi kwamba tunatamani sasa kuona serikali iweze kuendelea kutenga fedha ili kusudi tuende tukaziboreshe changamoto zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha baadhi ya changamoto hizo. Kwa hayo machache, asante sana.
Asante sana Naibu Meya.